الحمد لله رب العالمين. يا رب انصرنا فإنك خير ناصرين. يا رب وافتح لنا فإنك خير فاتحين. يا رب وارزقنا فإنك خير رازقين. يا رب واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أحلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. وأشهد أن سيدنا ونبينا Muhammad رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أما بعد kumshukuru Jalla wa Ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waumini watukufu wa Kiislamu, hapana tena budi kupeleka shukurani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aloumba mbingu na ardhi pasina nguzo ndani yake, Allah ambaye amenibakisha mimi na wewe hadi muda wa sasa hivi tukaweza kuhudhuria katika swala hii ya Ijumaa na tukaweza kupata angalau chakula cha roho, ukumbushano kwa waumini. Kwani wangapi sasa hivi walitamani waamke katika siku hii ya leo, lakini kutokana na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala wameshafikia kikomo, wanasubiri baada salatul jumaa waletwe mbele waswaliwe ili wakapate stara, waende katika kiwanja chengine. Wametoka katika kiwanja cha dunia na waende kuishi katika kiwanja cha mahshar, waende katika mwana wa ndani. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwa ubabe wetu na wala si kwa ujanja wetu kutuacha sisi, na wala hatuogopi, bado tu muda wetu haujatufikia. Utakapofikia muda wetu, basi hapana budi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tubadilishe makazi, tuende katika makazi mengine. Na mwanadamu alivyokuwa mdhaifu wa kuzoea makazi, sasa mwanadamu ameishi katika tumbo la mama yake miezi 9, lakini anatoka katika tumbo la mama yake analia.
Kwa sababu amezoea makazi. Mwanadamu anaishi kadari ya kuishi katika mgongo wa ardhi. Allah alipomkadiria kuishi mwanadamu, siku ya kuondoka katika mgongo wa ardhi analia, kwa nini? Kwa nini naondoka katika makazi? Mwanadamu ni mdhaifu wa kuzoea makazi. Mwanadamu, tizama tulivyokuwa wadhaifu wa kuzoea makazi. Anaenda kuishi katika maisha ya barzakh, nyumba ambayo haina taa, nyumba ambayo wadudu ndo rafiki zake, nyumba ambayo unakwenda na kitambaa dhaifu sana. Leo hii unalala kwako katika 6 kwa 6, unalala kwako haingii mbu, na mgomvi wako mbu. Mwanadamu anazoea makazi sana. Mwanadamu anapotolewa katika kaburi lake analia, kwa nini? Kwa nini? Ndugu zangu wa Kiislamu, tusizoee makazi, bado hatujafika. Mwanadamu aidha atakuwa katika pepo ndo makazi yake ya milele, Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Mwanadamu anawezekana akawa katika shimo la moto, Allah tunusuru. Watukufu wa Kiislamu, huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hapana budi kupeleka shukurani zetu za dhati kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa juhudi kubwa aliyoifanya. Watukufu wa Kiislamu, ndani ya saa hizi chache ama dakika chache hizi tukumbushane habari ambayo ni msiba mkubwa ambao uliokuwepo katika zama hizi. Ni habari gani na kwa nini niizungumzie hiyo? Kwa sababu kila siku zinavyokwenda wanadamu tunaondosha umoja wetu, tunaondosha mapenzi yetu baina yetu, na kitu ambacho Allah amekiamrisha. Nataka kuizungumzia habari inayosema al-i'tisamu wal mahabbatu baina almuslimin, mshikamano na mapenzi baina ya Waislamu. Kwa nini nimechagua mada hii? Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana ila al-akhir al-aya. Watukufu wa Kiislamu, Allah anatuamrisha wa'tasimu bihablillahi jami'a, nashikamaneni katika kamba ya Allah, katika njia ya Allah, wala msifarakiane. Fa aslihu baina ahwaikum. Allah anatuambia katika aya nyingine, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini. Muumini yupi? Mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina ahwaikum, Basi fanyeni sulhu baina yenu, wattaqullaha. Baada ya kufanya sulhu, mcheni Allah, muogopeni Allah, wala msimshirikishe Allah. Panapokuwa pana farka baina yenu, kaeni waumini, isiwe mnasemezana, mmoja anamwambia huyu anampiga dongo huyu na huyu anampiga dongo huyu. Fa aslihu baina ahwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Mcheni Allah, muogopeni Allah ili awarehemu, ili mupate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukufu wa Kiislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakazia hapo hapo pale aliposema kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana wala yahillu almuslim an yahjura akhahu fawqa thalath muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Anas, radhi za Allah zimshukie juu yake, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, la tabaghadhu, wala msibughudhiane. Anatuambia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakemea wala tusibughudhiane. Panapotokea bughdha, ikiwa mmoja kambughudhi mwenzake, basi umoja hautokuwepo na mapenzi yataondoka. Wala msibughudhiane, wala tahasadu, wala msihusudiane. Ni maneno ya mbora wa ulimwengu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wala tahasadu. Jambo la pili, wala msihusudiane. Kwa nini? Hasadi imeenea katika ulimwengu, na waumini ndio ambao wenye kuongoza kwenye suala la husda. Kila kona ya dunia hasadi imeenea. Leo hii unamuona mwenzako ama mtoto wa mwenzako, Allah kamjaalia kahifadhi kitabu chake Allah, Qur'ani nzima ipo katika moyo wake, wewe hupendi, utakwenda kumhusudu, moyo wako unachukia kumuona mwenzako anapata, mapenzi yameondoka. Ikiwa ndani ya moyo wako kuna hasadi, basi hakikisha mapenzi yataondoka na mshikamano utaondoka. Hasadi, Allah anatuambiaje? Am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli, hivi munawahusudu watu, munawafanyia husda watu kutokana na fadhila ambazo nilizompa mimi mja wangu. Hasadi imeenea katika nafsi zetu, choyo imeenea katika nafsi zetu, tunafanyana ubaya. Leo hii vijana wanaogopa hata kusimama mbele za watu kwa sababu wanaogopa husda. Elimu anayo, lakini anaogopa kwa sababu husda. Kijana alhamdulillah, Mungu kamjalia kasoma pa kusoma, anataka kusimama mbele ya ummat, lakini anaogopa kutokana na nini? Hasadi imeenea katika nafsi zetu.
Mtu anamhusudu mwenzake kumuona leo hii kapata, kasoma, kafikia level fulani, Allah kamjaalia kapata vijipesa, kanunua kadha wa kadha, anachukia. Muombe Allah, Allah atuepushe na maradhi haya. Ni maradhi makubwa ambayo yameenea katika nafsi zetu. Hasadi zimeenea hata kwa mashehe, maulamaa. Ndio maana mshikamano leo hii tunasemana Waislamu kwa Waislamu, hatupendani. Anafika mtu kusema mimi msikiti yule pale siwezi kwenda kuswali kwa sababu kuna mtu fulani. Ule msikiti si wa mtu fulani, ni msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili hilo ni jambo ambalo ni maradhi ambayo yalikuwemo sana katika nafsi zetu. Na vipi tutaweza kuziondosha? Lazima tulete istighfar, kumuomba Allah msamaha. Watukufu wa Kiislamu, wala tahasadu wala tadabaru, wala msisemane. Hebu tuangalie haya mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoeleza na tutathmini katika vichwa vyetu. Katika zama za sasa hivi hayatokei ama hayapo. Mtu umekaa tu ama umepita njiani, tunaanza kusemana, yule bwana hata akiswalisha sikai, hata akifanya hivi mimi sipo, mule muone vile vile. Unamsema mwenzako kwa ubaya hali ya kuwa hana sifa hiyo, kwa sababu choyo kimeingia ndani ya nafsi zetu. Si kitu chochote, choyo kimeingia ndani ya nafsi zetu, tunasemana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakuna khairan minhum, wanaume msiwadharau wanaume wenzenu, wala msiwakejeli wanaume wenzenu. Yule usimkejeli mwenzako, hujui asa an yakun khaira, yawezekana yeye akawa ni kheri kuliko wewe. Wala nisaa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, yawezekana yule ambaye anadharauliwa akawa ni mbora kuliko wale. Wala talmizu anfusakum, wala msivunjiane heshima. Hebu waumini watukufu wa Kiislamu, heshima sasa hivi kila siku zinavyokwenda tunavunjiana heshima, yaani tunafikia mpaka mtu kumtia motoni mwenzake hali ya kuwa yeye hata hajijui, hajijui yeye, lakini kashamtia mwenzake motoni. Tukufu wa Kiislamu, wapi tunaelekea? Nini tutaenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Mapenzi yapo wapi? Mshikamano upo wapi? Tukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamaliza jambo la nne, wala taqata'u. Mambo manne hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakemea. Msikatane. Tujiulize sasa hivi suala la kukatana, hususan watu wanakata koo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hatoingia peponi mja ambaye mwenye kukata koo, hatoingia peponi. La tadkhulul janna, hatoingia peponi.
Yule ambaye mwenye kukata koo. Leo hii wewe unajihisi umepata mali, mwenzako wa tumbo moja, mumezaliwa na mama mmoja, mumenyonya ziwa moja, hamupendani. Anafikia kuumwa taabani, anakupigia, kaka yangu, naomba msaada fulani, nataka kwenda hospitali. Aidha utaikata au utamwambia nina kikao. Ndio kauli kubwa tunayoisema. Hata kama hupo katika kikao, au mtu unakuta anampa mwanawe hasa, hebu ipokee. Mtoto mdogo hajui hata kuongea, kutokana na dharau unavyoonyesha. Umma tunakwenda wapi? Nini tutaenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Watukufu wa Kiislamu, hakika tunapokwenda siko, tuunganishe koo zetu, tuunganishe umoja wetu, usitubague makabila, madhehebu. Hakika sisi sote Allah subhanahu wa ta'ala ametuita Waislamu. Dhehebu, kabila lisitubague. Hayo ni vitu vya mpito tu, kwani maimamu walokuwa wakubwa walikuwa hawadharauliani, lakini sasa hivi katika umma huu, katika nyakati hizi tunadharauliana, tunasemana. Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah atuondoshe na atuepushe na hivi vitu vinne ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevikemea. Watukufu wa Kiislamu, napenda kumaliza kutoa kisa kifupi. Kuna bwana mmoja alikuwa yupo katika sakaratul maut, ala firashil maut. Allah alimruzuku bwana huyu watoto 7. Bwana huyu akawaita watoto zake wote, na alhamdulillah watoto wakaja wakaitikia wito wa baba yao. Yule mzee akawaambia, kila mmoja nataka akanitafutie kijiti. Na alhamdulillah wale watoto hakukataa amri ya baba yao. Walijiuliza sana, hivi baba sijui ana nini, ana lengo gani? Na hali ya kuwa yupo katika kitanda, yupo katika kitanda, mawazo yamewazonga katika vichwa vyao, lakini hawakukataa, wakaenda. Na kila mtu alipokuja wakaambiwa, vizongeni vijiti vyote, vikusanyeni hivyo vijiti. Walipovikusanya vile vijiti, baba akaanza kumwamrisha yule mkubwa wao, kikate. Ilikuwa ni sasa na mzigo wa kuni, kata. Mkubwa akaanza, alishindwa kukikata, akaja mpaka wakamaliza wasaba, walishindwa. Baadaye akawaamuru kila mmoja achukue na kijiti chake, kila mmoja achukue na kijiti chake, na kila mmoja alichukua kijiti chake. Vikateni. Ilikuwa ni urahisi mkubwa mno, kila mmoja alikikata. Huyu mzee alikuwa si mjinga na si mpumbavu kuwatuma watoto wake vijiti. Alikuwa ana maana kubwa sana, alikuwa ana umoja, ana maana hivi: pindi vijiti mulivyovikusanya na kila mmoja akavichukua akajaribu kuvikata, lakini kutokana na mshikamano wa vijiti havikuweza kukatika. Na pindi kila mmoja alipochukua kijiti chake, kila mtu alikuwa na uwezo mrahisi sana wa kuvikata. Alikuwa na maana, pindi mkiwa na umoja, adui hatoingia.
Baina yenu, hatofanya lolote kwa ajili yenu, kwa sababu mumeshikamana, mumedumisha koo yenu na mapenzi munayo. Lakini pale ambapo alipoambia chukueni vijiti kila mtu akikate, ilikuwa ni urahisi kwamba mkiwa kila mtu ana kona yake, kapita kule kapita huku, basi daima mpaka kitasimama kiyama hamtokuwa na umoja. Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah atujalie mapenzi na mshikamano baina yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Qala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wansur juyush al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansurna min kulli bala, Allahumma ansurna min kulli bala, Allahumma ansurna min kulli bala, Allahumma ansurna min kulli bala. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif, innaka ala kulli shay'in qadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat, innaka mujibu da'awat wa qadi al-hajat. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum.